Ajabu mwenyekiti.
Kiumbe cha ajabu?
Kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu?
Ndiyo mwenyekiti.
Wewe umekiona wapi kiumbe cha ajabu?
Kisimani.
Kiumbe cha ajabu tena?
Ndiyo.
Ah, jamaa nasikia mambo kijijini tena.
Nimesikia.
Ah, shakuwa balaa kijiji chetu.
Jamani. Nilikuwa na Mwajuma mwenyekiti, tulienda kuchota maji, lakini hata tujafika kisimani tukakutana na mzimu sijui ule sijui nini mwenyekiti.
Mzimu? Hebu nihadisie vizuri nikuelewe. Isije kana wanaume zenu wavuta bangi afu unaletea bangi zako. Eh? Sio kama umempanga bwana wako mvuta bangi huko kisimani anaanza kukutisha tisha unaletea nani hapa? Sio kanitishia wananchi wangu wa kijijini. Hebu niambie kitu gani kimetokea?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na Mwajuma.
Ehe.
Tulikuwa tunaenda kisimani, lakini kabla ya kufika kisimani tulifika pale kwenye lile gogo kama unapajua pale. Ndio huyo kiumbe cha ajabu akatokea mwenyekiti. Ndio mimi nikakimbia na Mwajuma akakimbia, sijui kakimbilia wapi.
Hichi kijiji hatari. Sasa mbona haya nayo mambo mapya jamani?
Ishakuwa shida. Ishakuwa shida mwenyekiti hapo. Utafanya nini mwenyekiti hapo?
Mtajua cha kufanya. Wala msiwe na wasiwasi. Mimi mpaka kukuwa kiongozi nimepitia mambo mengi sana.
Sasa.
Na kiongozi yote mpaka kuaminiwa na wananchi, lazima uwe na vitu, kifua chako pia kinaweza kubeba mazito yote yanayokuja mbele yako ukabiliane nalo.
Maisha kwa jambo mwenyekiti.
Ila kwa hili sasa ukabiliane nalo. Binti, wewe nenda nyumbani kwanza ukapumzike, sawa? Nashukuru sana kwa taarifa mwanangu. Na chochote kingine kitakachotokea usisite kuja hapa ili tujue ni wapi pa kuanzia. Sawa binti?
Sawa.
Nenda nyumbani usiwe na wasiwasi. Sasa kijana, kulingana na hili tatizo ambalo limetokea,
Ndio. Ndio.
inabidi nikupe kazi. Naomba utafute vijana wenzio watatu, sawa?
Ndio, ndio.
Ili tuanze kufanya uchunguzi wa hili jambo kabla hatujalitoa kwa wanakijiji.
Ndio.
Kwa sababu ukianza kupiga mbiu kwa wanakijiji sasa hivi nitawapa mshtuko washindwe kufanya kazi za ujenzi wa taifa.
Ndio. Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Vijana watafuta, watapatikana na kazi itafanyika.
Sawa, naomba ufanye hivyo kijana wangu.
Basi haina shida mwenyekiti. Basi nikuache hapo na mwenyewe niende majukumu yangu ya kikazi.
Sawa, karibuni sana.
Sawa. Kama nilivyokuambieni. Ndio. Tutoke mguu kwa mguu, tukamsikize mwenyekiti anasema nini.
Ila nangu niwaambie kitu kimoja kwanza, swali tutaliweza. Kwa tunaingia kichwa kichwa hapo tukaenda kwa kizembe.
Ila mimi niwaambieni kitu kimoja. Hii inawezekana hivyo tukawa masiara jamani.
Hamna. Tuwe tukamsikilize.
Hivi katika kijiji chetu tangu tumeanza kuishi mpaka leo kusikia tukio kama hili?
Hamna, sijawahi kusikia kabisa.
Mwenyewe nilikuwa nalishangaa.
Sijawahi kusikia. Hapo sasa anaponiambia kitu cha ajabu jamaa Mungu ananichanganya zaidi.
Ila twendeni kwanza kwa mwenyekiti.
Tuwe tukamsikilize mwenyekiti, alafu tunajua tutafanya nini.
Au sio?
Eh.
Basi twende wote ndio kiongozi mwenyewe.
Tutapita huku huku.
Twende hivi.
Twende hivi. Wahi sana.
Mwenyekiti, tumepokea wito wako. Vijana wamenituma hapa, nimekuletea. Na kusikiza mwenyekiti.
Sawa, karibuni vijana. Mimi nashukuru kwanza kwa kuonyesha uzalendo.
Ndio.
Unielewa?
Ndio.
Nimeamini kwamba wewe ni kijana mzalendo na mwenye uchungu na kijiji chako. Maana jambo limetokea leo na leo umelifanyia kazi.
Ndio.
Umeenda kuongeza nguvu kwa jinsi ya tuanze hili zoezi.
Ndio.
Vijana, kwa upande wangu naweza nikasema nahitaji msaada mkubwa sana kwenye nyinyi. Japo mimi ni mwenyekiti, ila bila nguvu zenu nyinyi sio kitu.
Ndio.
Kuna tatizo limetokea hapa kijijini. Kuna binti amekuja hapa muda mfupi uliopita. Amesema amekutana na kiumbe cha ajabu kisimani.
Ndio.
Njia ya kwenda kisimani.
Sahihi.
Umeelewa? Sasa ombi langu mimi ni kwamba tuchunguze hichi kiumbe ni kiumbe gani, sawa eh?
Ndio.
Bila mwanakijiji yoyote asijue.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu tukianza kutoa taarifa mapema Wanakijiji watakuwa na taharuki. Na watu wakishakuwa na taharuki katika mtaa, mji au kijiji, hakuna kitu ambacho kitafanyika, hasa shughuli zetu za maendeleo.
Ndio.
Sijui mnanielewa vijana?
Tunakuelewa hapo mwenyekiti.
Tumekuelewa.
Kwa hiyo hili jambo tofauti na ule binti na sisi watu wanne tuliokuwa hapa ndio tunalofahamu kijiji kizima. Ibaki hivi hivi mpaka tupate ni kitu gani ambacho kimevamia kijiji chetu.
Sawa mwenyekiti, sawa.
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa.
Kwa hiyo tunategemea sana vijana.
Basi haina shida mwenyekiti.
Naomba hili zoezi lianze mara moja.
Mwenyekiti, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kwamba hili swala tutalifuatilia mwanzo mwisho kuhakikisha ni kitu gani kinachosumbua kwenye kijiji chetu. Tena kama ikiwezekana tutahakikisha hili swala linafanyaje? Linaisha. Kama itakuwa ni masiara, basi lazima hili swala sheria ifuate mkondo wake.
Sahihi kabisa.
Ndio. Wasije wakawa ni vijana tu wa kiume tuletea michezo kijijini hapa.
Ndio.
Unasikia?
Sawa.
Mshikamane wanangu ili tuweze kuvuka kwenye hili. Sawa?
Sawa, haina shida
Nawategemea sana.
Sawa.
mwenyekiti.
Sawa.
Tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda kuendelea na majukumu yenu mengine. Mimi sina tena la zaidi ya hili.
Mwenyekiti, sisi tumekuelewa kwa yote ambayo umeyazungumza hapa. Kila kitu tutakuwa tunawasiliana na update zote tutakuwa tunakuletea ili tuhakikishe tumefikia wapi na tumemalizia wapi.
Sawa. Sawa.
Sawa, basi sisi ngoja sisi twende hapo, tutajua kwa tunafanya vipi.
Sawa, karibuni sana. Karibuni, mjisikie hapa nyumbani muda wote.
Sawa mwenyekiti.
Haya, sawa.
Haya.
Sisi tunaenda.
Tunaenda.
Sawa sawa.
Ubaki salama bwana.
Haya haya.
Haya.
Eh? Pamoja milala. Kwa mwenyekiti ndo katuelekeza ndo hapa.
Wewe, njoo kwanza. Sasa unaanza kutuchanganya.
Katuelekeza kisimani kuna jini.
Kisima ndio siku hapo sawa, hatujakubishia.
Na jini tumuone lakini kuna majani tu amelala hapa.
Unachokizungumza ni kitu sahihi sana. Ni sahihi sahihi, haya yalivyolala sawa. Inawezekana nyoka atakuwa amepita au lakini jini hawezi kuonekana kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe ujue.
Inaweza kuwa hata nyoka mkubwa. Na kijiji chetu hakina majini.
Sasa ndo
Nimesali hapo nimekulia hapo najua kijiji chetu jini hamna.
oa au unasemaje mwanangu Dua?
Ila mimi niko naona nini ujue? Tuendelee kufuata kwanza miburuziko ili tujue kuna nini kinachoendelea.
Da. Iko mtihani leo. Twendeni.
Yaani kama hiki kitu kinahusu uchawi, hapo kitakuwa kinahusu ujini ujini, kitakuja tu. Sisi tulivyofika hapa kitakuwa tayari kinafanyaje? Kinajua kwamba hapa kwenye mazingira tayari kuna binadamu amekuja. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa tuvute subira na tuzidi kukitafuta hiki kitu, sawa? Unakaa nyuma nyuma sana, nataka tukimbeni kwenye hii kazi.
Sio kama nakaa nyuma nyuma, ila mimi najaribu kuangalia haya mazingira, labda kuna kitu chochote kupata hata ushahidi.
Sio mbali mbali kama hivyo sasa ulivyokaa.
Sio mbali mbali kavija watu piteni huko shamba mzee Juma. Turudini huku tuangalie.
Basi tuanze tuni.
Mbona vitu inacheza cheza sana leo? Saizi itakuwa ni saa 8 kwa kweli, na hali ya hewa hii. Ngoja nitizame tu ndani.
Nangu. Hiki kiumbe gani kile?
Mimi sielewi. Yaani katika matatizo ambayo yametokea leo hii siwezi kuamini.
Mwenyewe wangu toka nimezaliwa sijapata kukiona kiumbe kama kile. Vipi?
Mimi sielewi.
Tunafanyaje sasa mwanangu?
Sasa tunafanyaje? Maana hali ndio yenyewe ndio ishakuwa hivi.
Hivi hata nyumbani tunaweza tukafika kweli?
Sidhani. Kwa hii sidhani. Tutatoka kule kwenye msitu. Eh?
Alafu kweli tuna mkubwa sana.
Mwenzetu sijui atakuwa wapi.
Mimi sielewi. Kwa tunafanyaje sasa?
Na umevurugwa mwanangu. Da. Mwanangu.
Mimi hata sielewi tunatokaje ndugu yangu. Mimi tulivyotoka kote kule mpaka tunafika hapo.
Unafanya nini ndugu yangu? Unafanya nini mguu? Unafanya nini? Hebu eleza. Unafanyaje kwa sababu ni wewe bwana vipi? Mguu. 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 Kiumbe gani? Kiumbe gani? Unafanyaje kiumbe? Twende kwanza. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Habari ya leo?
Kwema.
Kwema. Nimemleta kijana huyu. Nimemkuta porini huko rafiki yangu.
Hebu mweke hapo kwanza. Mweke hapo.
Habari ya leo mwenyekiti.
Salama, kwema.
Kwema.
Imekuwaje?
Huyu kijana bwana, mimi nilikuwa shambani. Nilikuwa shambani sana narudi. Nimefika katikati pale namuona mtu anatokea porini. Nakuja kuangalia namkuta huyu hapa ndo amevunjika, ameteguka mguu. Namuuliza vipi, anielezee vizuri, anasema tu kiumbe cha ajabu. Kiumbe cha ajabu nini sijaelewa, ndo nikasema ngoja nimbebe nimlete kwa kiongozi wetu wewe mwenyekiti, ujue unaanzia wapi kwenye kutatua tatizo la huyu mtu. Labda umsikilize yeye akwambie vizuri.
Ehe, kijana ilikuwaje?
Mwenyekiti, kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu.
Nakumbuka ulitutuma kwenda kuelekea porini. Kipindi umetutuma kweli tulijaribu kutafuta wale watu ambao walikuwa wamepotea. Lakini bahati mbaya kikatokea kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu tena?
Ndio, ndipo tulipojaribu kuanza kukimbizana, kukimbia katika msitu, mwisho wa siku tukapotezana. Na hapa nilipo sijui wenzangu wako wapi.
Kwa hiyo umepotezana na wenzako?
Ndio mwenyekiti.
Na kwa muonekano hicho kiumbe cha ajabu kikoje? Maana nasikia kiumbe cha ajabu. Kina muonekano gani? Ni mdudu? Ni mnyama? Ni kitu gani? Hebu kielezee sasa maana mpaka nachanganyikiwa jamani.
Kama kuna watu ambao wanahusika na hili jambo, tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kulitatua. Tuitishe tu mkutano mwenyekiti. Mimi ndio ushauri wangu, naona hiyo hivi.
Sawa, mimi niligoma kuweka mkutano na wanakijiji kwa sababu ya kutowapa taharuki, kwa sababu wanakijiji kuambia kwamba kuna kiumbe cha ajabu kuwasababisha washindwe kufanya kazi zao za jamii za kila siku. Na ndio maana mimi nikaona kwanza tusiambie wanakijiji, tulifanyie kazi kwanza. Ndio maana nikawateua vijana watatu waingie kwa porini kutafuta hicho kiumbe.
Sasa mwenyekiti, hili swala lishakuwa kubwa, na swala kama likishakuwa kubwa haina siri tena, ni kuwaambia wanakijiji wote swala jinsi lilivyo. Tuwaite wote, tuitishe huu mkutano, tujadiliane, tujue ni jinsi gani sasa kulitatua hili tatizo.
Sawa, tafanya hivyo.
Kwa vyema. Sasa huyu basi tumpeleke hospitalini.
Hamna shida, ila naomba msaada wako sasa kwa sababu semaji haiwezi kutembea, haiwezi kufanya chochote.
Haina shida, mimi nitambeba bwana, nimebeba kutoka porini kule mpaka huku.
Sawa, utaambatana na mimi ili twende hospitali ya serikali asitoze tozo yoyote, sawa?
Haina shida.
Haya.
Ondoka. Toka njiani hapo umetumwa.
Yaani mwenyekiti, hivi ninavyokuambia nimetembea kila sehemu lakini sijamuona.
Elewa hii mbona imebadilika? Hata sielewi, naona roho yangu yote imeenda mbio. Vipi?
Yaani wewe acha tu. Nilikuwa nyumbani naosha vyombo lakini kiumbe cha ajabu kimenitokea. Yaani hapa hata sielewi. Nimetoka nyumbani na sijui naenda wapi.